Msikubali kutumiwa, msikubali kutumika. Ninyi ni vijana wetu, ni Watanzania kama Watanzania wengine. Tusijenge utamaduni wa kuisema sema nchi yetu kama vile tuna nchi nyingine. Ipendeni sana nchi yenu, jitoeni sana kuijenga nchi yenu. Viongozi wenu hawa ni watu wema tu, ni watu wazuri tu, ni binadamu wa kawaida. Nikisema Mama Samia ni mtu mwema, natoa rohoni, ni mtu mwema sana, na wasaidizi wake, hata bunge, sisi ni watu wema tu. Mahakama chini ya jaji mkuu, watu wema. Mnafikiri hizo nchi za wengine zinaongozwa na malaika? Si kweli. Mwenyezi Mungu aliumba dunia hii tuongozane sisi wanadamu hawa hawa. Hakuruhusu malaika waongoze. Kwa hiyo hatuwezi kuwa perfect kwenye kila kitu. Mkitukosoa tutasikiliza, lakini siku zingine jitokezeni mtupongeze.
Na bunge lako tukufu liendelee kuweka mazingira wezeshi ya kisera na kisheria yenye dhamira ya kuboresha nafasi, space, ya asasi za kiraia kujiendesha, kuchangia na kuleta maendeleo yenye tija. Mrejesho tunaopata hasa siku hizi za karibuni kutoka kwa wadau wa hii sekta unaonyesha kuwa mazingira ya uendeshaji wa asasi za kiraia umekuwa finyu kidogo. Sauti za wananchi za furaha na zile za karaha zimefifia, na wengine wanadhani hazisikiki. Vile vile asasi hazishiriki kikamilifu na kama inavyostahili katika michakato mbalimbali ya mabadiliko ya sera na sheria zinazowahusu na zinazoratibu sekta. Naomba kuongelea mabadiliko ya sheria ya NGO ya mwaka 2019. Asasi za aina zote, ngazi zote, bila kujali uwezo na malengo ya uwepo wake, zinatakiwa ziandikishwe na kuratibiwa chini ya mwavuli wa sheria hii, sambamba na mabadiliko mengine mengi ikiwemo.
Ushiriki wetu huu utakuwa katika lengo la kuhakikisha kwamba tunachangia mwitikio wa ukimwi katika jiji la Dodoma na maeneo mengine. Tunahamasisha upimaji wa VVU, tukiendelea kutoa elimu hasa katika makundi ya vijana. Na wakati huu katika ushiriki huu tuna makundi ya vijana ambao wao wako hapa kuhakikisha wanafikia vijana wenzao katika kuhakikisha wanapima na kutambua afya zao.
Unajua, imekuwa ni kawaida vijana wengi kuchaguliwa maeneo ya kujiendeleza kimasomo na wazazi wao au walimu. Kwa hiyo sisi tunataka kuendeleza ndoto na vipaji vya vijana